Mimi kitu yenye nasema ni ukweli. Na kama Thee Pluto si wanasemanga ati oh, I will go to court. Let's meet in court. Tujue sasa.
Yes.
Because me I have my evidence. The evidence yeah.
Yeah, au pia wakamna evidence wao uliwapigia simu.
Mwenye ana allege, he who alleges must prove. Akuje na prove yake, tupatane kotini. Ajue pia mimi sheria najua, tukutane kotini.
Mambo vipi? Welcome to Molika CG Trading. Unajua una pesa na una kazi, unahitaji pesa ya matumizi.
Every member must follow.
Uko na smartphone, unataka ufanye online business.
A legit way to make money off your PC, then this video is for you.
Unajua unaanzia wapi? Acha nikuelekeze. Unaona hapa kando hapa
I will introduce you to a trading platform called CG Trading where we can make lots of money simply following their trading predictions.
unaweza tengeneza pesa kila siku.
Click on the link below to create
Hii ni online business unaweza fanya, una join through link. Kuna link nimekuwekea kwa comment section, ama for more information unaweza piga kwa namba ya simu iko hapa hivi.
Making your money as soon as possible.
which every member must follow.
Okay, so this trading platform
This trading is
Pesa, pesa, pesa.
is trading prediction.
Anza bana show.
Sasa mazee, show yetu ni ya kijanja sana, Johncena Silver TV. Hii ni ile show inaitwa Anikwa.
Anikwa.
Ama vipi?
Safisha. Tuna
Naona ikiitwa tu hivyo.
Kitu hiyo tumeipea jina tu.
Iitwe tu hivyo.
anikwa.
Anikwa.
Mimi niko na uchungu tu, sitaki hata.
Na sasa alisema Thee Pluto alisema watu wamesema, comment section wamesema huyo si sauti ya Thee Pluto.
Sauti si yake.
Sauti si ya Thee Pluto, si ndio? Umesema hivyo, si ndio?
Kwa ile video ya kwanza wamesema hii si sauti ya Thee Pluto. Sasa waambi
Kama mtu ako keen, aende pale kwa video aone tu.
Kwa video
Pluto amesema nini?
Hebu play hiyo video akisema tulimpigia.
amesema nini?
I turned that video na nikaifanya nini?
Akaweka private.
No, rudi nyuma.
Akasema
Video aliweka private, si ndio?
Video ile.
hapo akisema na hebu eka hapo akisema nini, nikamwambia nipostie link.
Haezi fanya nini? Haezi watch. After kuiturn private, huyu dem Mueni ndo anaanza kunipigia simu
Rudi nyuma, rudi nyuma.
Mueni. Ulimpigia simu, si ndio?
Nani?
Nilimpigia tukiwa na wewe kwa kamera,
Kwa kamera.
Yes.
nikimwambia aniekee link.
Live on camera.
Live and direct.
Aniekee link.
Alafu maviewers wanasema?
Ati si sauti ya Thee Pluto.
Maviewers wanasema ati si sauti ya Thee Pluto kwa ile video ya kwanza ni yake.
Na.
Alafu?
akiniambia, "Oh, nipinie link yangu ya YouTube." And now the demands she was making ati nimpinie demand nini
Sasa walikuwa wanasema huku sauti si yake.
Anasema sauti kwa comments pale chini wanasema si sauti ya Thee Pluto, and of course unasikia Asha affirm anasema ni sauti yake.
Wamesema sauti si yake. Sauti yake. Aliongea.
Aliongea.
Aliongea sauti ni yake.
Sauti ni yake.
Na Sam, huyu ni brother yake Sam, si ndio?
link yake ya YouTube. Nikajua here something is fishy, something is wrong.
Mambo ikaharibika.
Alijua.
Alijua mambo imeharibika ndo akaweka ile video private.
Akajua mambo imeenda private.
Private.
Endeleza tu, akaweka private. Si mmesikia hadi hapo?
Confirm what's up with this girl. Na nataka Sama tuambie what exactly went down.
Sam, tuambie ukweli Sam.
Huyo dem aliomba namba yangu na akanipigia simu.
Aonyeshe.
Anasema
No.
Tume screenshot akuje onyeshe kwa simu yake nikimpigia.
Calls.
Pale kwa calls inakuwa imeandikwa siku na nini.
Na siku na tarehe.
Uoneshe pale hiyo siku na tarehe.
Tumie namba nini phone ya mtu mwingine.
No, hiyo simu yake na hiyo namba pale, namba yako aoneshe hata kwa kamera.
Yes, yake. Onyesha.
Namba.
Onyesha kwa kamera.
Date.
Kwa simu yake nikimpigia.
Anasema ulimpigia.
Date.
Na hiyo voice yenye mimi nikimwambia aonyeshe nikisema hivyo.
Sisi kama Kawaida lazima tusanitize.
Kabisa, kusanitize lazima.
Hiyo ni sawa.
Hata ukiscript ni shauri yako.
Lakini kusanitize ni lazima.
Lakini Lazima tusanitize. Lakini script chini ya maji.
As it screens hii building kama anijui amejua je building. Hadi mimi like jana akishoot nilikuwa natoka hivyo, hii video yake yenye ameshoot the recent nilikuwa natoka hivi nikaona oh wako hivi, mimi nikapita hivi nikaona juu anashoot hapa, nikaona sitaki story nikapi.
Kuchoma.
Bora u entertain mafans bana. Si ndio? Lakini sasa kama umesema umeagree na msee, malizie.
Umeagree kufanya kitu na msee, fanya hivyo.
Fanya mafans wasikie. Mimi just in case nianze kupata threats, mjue tu Thee Pluto ashaenda akapost kwa channel yake, so ashakubali it is true that they sanitized me. So mi hata sijui kama niko safe sahi, by the way.
Anataka kujiprevent. Anakuja
I don't know if I'm safe. So if I'm getting threats, just understand na ni huyo sasa ndo ameissue hizo threats.
Endelea kuongea.
So kama nani mi niko hapa, my name is Felt Mueni na najiongea.
Hata kwa hiyo video amekutaja hiyo Felt.
Mueni.
Ametaja Mueni. Mimi nilimwambia tu naitwa Mueni kwa show nilisema tu naitwa Mueni.
Mueni.
Sanitize.
Lazima tusanitize.
Hiyo ni ukweli.
Si hata tujui kama huyo boy wake kwenye walitoana, lakini ni yeye
Huyu boy ni unamjua?
Ai, nilimwonea hapo.
Wao ndio walimleta.
Acha nikwambie. Nilikuwa nimeenda na boy mwingine, nilikuwa nimeokota hapa kwa njia ndo tuende to script. Huyo boy akaenda akaogopa. Huyo boy anaitwa Davis, anaishingi tu hapa. Betri.
Enda chukua, enda chukua.
Na amekimbia kujitetea bana.
Anakuanga hivyo.
Ameenda kuji
Kujitetea.
Kuonyesha world that sasa ni uongo.
Hebu na wewe jitetee kidogo.
Asizi jitetea bis.
Hebu sema basi, sema. Sema kenye kiko.
Mi kenye kiko ni I stick to my truth na hakuna kitu hata mnifanyie nini, hakuna kitu kingine nitachange. Hiyo ndo ukweli. Yeah. Hiyo ndo ukweli. Na niko na proof, niko na evidence. Hiyo ndio ukweli yangu. That's my truth.
Alafu anasema ati ulipigia ule bro wake simu.
Hakuna wapi. This is my phone.
Angeonyesha hiyo screenshot ama the call.
Ndo hii. Mimi niko na namba kama tatu hivi na hakuna, ndo hii ziko kwa phone zote. Wapi, where?
Angeonyesha tulipiga, alipiga unini?
Where? Where? Where?
Ulimpigia simu.
Hata kama amesema nilimpigia, basi waende kwa Safaricom walete evidence that I called. Si ndio?
Ama kwa ile niko phone call pale kwa ile sina kwanga ulicall mtu sijui
Yeah.
Inaonyesha.
last week.
Inaonyesha.
Nini wewe sinaonyesha?
Hata simu yangu ingine ndio hii hapa. Wapi?
Wewe inaonyesha. Wangeonyesha pale aseme ndio hii sasa alicall siku fulani saa fulani. Anataka kufanyiwa. Mbona hajaonyesha?
Ati nilicall where?
Network imekwama, sasa content imekwama.
Haina shida, si bado tunaendelea kuchambua. So I never called anyone. Na mbona, na kama hayuko guilty, mbona anatoa video? Why did he pull down the video?
Mbona aliweka video private? Tena mwenyewe amesema vizuri sana.
Mbona ali pull down? Kama si angekuja aseme hivyo venye anasema before
Aliweka private.
Before 24 hours.
atoe.
Yeah, before 24 hours.
Mbona why did he pull down?
Why?
Kwa sababu he was guilty.
Ati I knew something fishy was Fishy what?
Fishy what? Where?
Hata venye ulimpigia simu hiyo siku, tukichukua hiyo video tukipiga simu ati something fishy how?
Wow.
Juu alikuwa anajua that thing is scripted.
Alikuwa anajua. He knew.
Lakini sasa isha happen.
Na the fact
Isha happen, si ndio? Wa.
Pale ikianza alikuwa anasema ni hivi ikianza.
Mimi niko like, alafu kitu ingine si nini? Mimi kitu yenye nasema ni ukweli. Na kama Thee Pluto si wanasemanga ati oh, I will go to court. Let's meet in court. Tujue sasa. Let's, because me I have my evidence. The evidence
Yeah, hao pia wako na evidence wao uliwapigia simu.
Mwenye ana allege, he who alleges must prove. Akuje na prove yake, tupatane kotini. Ajue pia mimi sheria najua, tukutane kotini. Acha nikwambie, mimi singekuja ni chase clout nianze kutarnish my name. Acha akuje tuongee. Face to face kwa court. I adduce my evidence, I adduce yake. Tuone. Mi by this na time ya kuchase clout for what? For what?
Watu wanatafuta do.
Acha tuone.
Ni pesa tu.
Mimi ni nasikia like hata nimechoka kuongea.
So tumalize hapo.
Ni sawa. Me I'm ready for anything. Let him come. Borake mi wasee mmesikia mkisema me I'm not safe. If I get threats, just know it is that person. Ndo tuna beef na yeye sahi. So if I'm getting there, na mimi naishi tu hapa Kahawa Wendani. If I'm getting there, just know na mimi nisha announce kwa show.
Na unajua nakuja huku juu juu.
Na shop yake iko hapa juu, bedhi yako na shop hapa juu. So if nitaanza ku get threats, he's the one because directly ndo last scene na yeye ndo story imekuwa. Hivyo Mbona amekimbia saa hii?
Mbona amekimbia kujiprevent sasa mbio mbio?
Kunini?
Kama ingekuwa uoga, mbona amekimbia?
Acha tu.
Kujiprevent mbio mbio.
Ni wo?
Hata amechukua tu dakika sijui 10. Amepitia tu that video ashakimbia huko.
Mbona, by the way, mbona ako defensive? Kama ako innocent, why is he so defensive?
Yeah, why? Hata 20 minutes ijaisha.
Na huyo Sam mwenye anasema nimemcall, let him come with evidence that I called.
Ashakimbia.
Akuje na evidence that mimi nilimpigia.
Yeah.
Na naitaka hata kama ni voice waende wachukue kwa Safaricom walete.
Alafu hiyo simu yake alisema ameclear nini calls.
Asikuwe ameclear, ikuwe simu yake the real.
Iko. Tuonyesha hadi namba, ulicall lini na time.
Tuone nikimcall.
So hukumpigia.
Mi Sam yupi na hata sikuwa na namba yake wapi?
Juu chenye najua Chenye najua ni yenye ulipigia ni Pluto peke yake.
Pluto tulimpigia na ilikuwa kwa
Kwa hiyo namba yake.
Na
kamera, hakuna
Na hata sahii
ashakubali, si ndio?
Na amekubali ulicall.
amekubali nilimpigia. Don't pull down that video like before nini aitoe hiyo yenye amejitetea.
Alisema alitoa, si ndio? Alika
Aliweka private.
Aliweka private.
private.
Before 24 hours. Why?
Hivyo.
Mimi ni mtu wa news. Mimi naleta news, natangaza from Western Nyanza.
Mpasho.
Mpasho news.
Na mtu asiseme ati huyu ndo ameniambia. Hapana, huyu ni mimi ndo nimemtafuta. Me I'm the one who looked. Hadi nili reach out to watu wengi na huyu sasa ndo amekuja saa hii. I reached out to people. Ala. Si ndio?
Kama ni mbaya ni mbaya.
Kama ni mbaya ni mbaya, mimi ndo nilikutafuta nikakwambia kuna kitu nataka kushare.
Na mimi sasa channel yangu ni ya kufanya news, kuweka interviews, unaona? Hii lazima tufanye interviews. Kama mnajua inaitwa Johncena Silver TV.
TV na kawaida yetu ni kama kawaida.
TV unajua yetu ni kama kawaida. So TV unaweka kila kitu. Tunaweka comedies, tunaweka interviews, tunaweka story, unaona?
Vitu mob hata ukiangalia ni tunafanya vitu mingi.
Wasanii tumefanya ma interviews kadhaa hapo.
So hii ni kama msanii ametupia interview, ni kama life stories za watu zote tunaweka.
Life stories ya watu.
Na wewe kama ni msanii unatafuta studio ya kufanya music, tuko na studio inaitwa Kido Records.
Kido Records.
Tupigie simu. Namba ya simu ni 0704 315 459.
Donholm Phase 8.
Phase 8.
Pale Greenspan Mall. Ukifika pale piga tu hiyo namba.
Unaingia Greenspan Mall. Ukifika Greenspan Mall, studio iko hapo. Utaambiwa ni floor yenye iko, utaambiwa.
Ah, sawa, si ni hivyo, mimi niko sawa tu.
Uko sawa?
Ah, mimi niko poa. Whatever comes my way, I am ready to receive as long as I'm speaking the truth. Hata mi hautaiona ati nikaa nikakukumbuka ati nasema nini. I'm not even trying to like gabble with words yenye nasema because I know I'm speaking the truth.
Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Ndio hiyo kawaida, so hiyo ya hawa ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Juu nimejam, ndio hiyo kawaida.
Nimejam, leo nimejam. Nimejam, leo nimejam. Hiyo ni nyimbo ya rafiki yangu anaitwa Kapi.
Anyway, ni sawa. Wewe acha kuonenia hapo.
Eh?
Acha story.
Nimeacha story. So must make sure you subscribe.
Subscribe, like, comment and share.
Na mimi juu sitafuti clout, hata siwaambii msubscribe kwa yangu. Sisemi hivyo juu si clout. Si ndio?
Wanadhani clout.
Mi hata sisemi hivyo.
Lakini wanaitwa Felt Mueni, nani akujui?
Na naitwa Felt Mueni. Mama yao.
Na uringi.
Anaitwa Felt Mueni, ako na YouTube.
Na siringi.
Na ringi.
Na nimefaa nywele ya 30K.
Sawa. Sawa.
Sawa.